Na anayeongea ni mhifadhi anaitwa Kusoma, ni mwikolojia wa hii hifadhi. Vyote vilivyoko huku tuna kazi ya kuvitunza. Kwa hiyo hifadhi ya taifa Mto Ugalla inaanzia hapa. Huu unaona ni mpaka huku. Unatutenganisha kati ya kijiji huku na sisi huku. Sawa eh? Kwa hiyo hapa hii ni geti la utalii linaitwa geti kuu la Lumbe. Kutokea hapa hadi Lumbe hadi kule mtoni ni kilomita 60. Ule uchafu unaoingia nao hakikisha unatoka nao. Usije ukatupa tishu, usije ukatupa kopo la maji, usije ukatupa kitu chochote kile. Ikolojia ya hifadhi jinsi ilivyo imegawanyika katika kanda mbili za uoto wa asili. Katika kanda kuu mbili za uoto wa asili. Kuna ukanda wa msitu kama huu tunavyouona huu. Huu ni ukanda wa msitu. Kwenye ukanda wa msitu huu kuna miti mingi mizuri yenye vivuli vizuri na ya aina nyingi sana. Tunasema ni ukanda wa miombo. Katika humo kwenye miombo kuna miombo ya aina nyingi nyingi. Na katika huu ukanda wa msitu tutakuwa tunabahatika pia kuona baadhi ya wanyama. Pengine tutabahatika kumuona tembo, pengine tunaweza tukabahatika kumuona swala, pengine pundamilia, pengine ngiri, pengine nyati. Tukiachana na huu ukanda utakaofuata ni ukanda wa ardhi oevu ambayo ni eneo tambarare la wazi. Kule tutakutana na nyasi fupi, tutakutana na miti michache sana. Alafu tunakuwa tunasogelea eneo la mto. Kwenye ule ukanda ambao uko wazi kabisa ndiko tunakotarajia kukutana na wanyama wa aina nyingi nyingi. Hali kadhalika tutakapoenda kule maeneo ya mto pia tutaona wanyama wengine. Tutawaona hippo. Unajua hippo kwa Kiswahili eh?
Ndio.
Ambaye ni kiboko. Tutawaona wengi wa kutosha. Mamba tutawaona. Sawa eh?
Ndio.
Ndege wazuri wa aina nyingi nyingi kuanzia kwa yange yange mpaka kwa batamaji tutawaona. Kwa hiyo karibuni sana mtalii na sisi. Karibuni sana, tuendelee na safari.
Asante.